Askari aliyechota mafuta akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Tabora limemweka mahabusu na hatua za kinidhamu zikiendelea kuchukuliwa kwa askari wa usalama barabarani mwenye nambari WP8032 PC Victoria kwa kutochukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali Machi 28 mwaka 2025 mkoani Tabora, na badala yake alifika mapema eneo la tukio na kushiriki kutoa dumu kwa wananchi na yeye kuanza kukinga mafuta. Akiongea, kamanda wa polisi mkoani Tabora alisema Machi 28 mwaka 2025 majira saa 4 na dakika 45 huko maeneo ya kijiji cha Igogo wilaya ya Igunga Tabora, barabara ya Igunga Tunzega, gari yenye nambari T275 EK na tela nambari T944 CY Scania tank jumping mali ya Guda Petrol Station ikiwa na shehena mafuta ya aina ya diesel ikitokea jijini Dar es Salaam kwenda Nzega ikiendeshwa na dereva Shaabani Ismaili Gunda iligonga gari yenye nambari T309 DUK Scania ikitokea Kagera kwenda Moshi ikiwa na mzigo wa mahindi ikiendeshwa na dereva Christopher Agustino Msoso. Baada ya kugongwa, Scania ilipoteza mwelekeo na kugonga gari nyingine yenye nambari T195 DSC imebeba kontena kutoka Kongo kwenda Dar es Salaam ikiwa haina mzigo wote ikiendeshwa na Omari Nasoro Ali na kusababisha majeruhi kwa Omari Nasoro Ali na uharibifu wa magari yote matatu. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva mwenye gari nambari T275 EK Scania kuhama upande wa pili wa barabara ghafla bila kuchukua tahadhari. Hali ya majeruhi ni nzuri na wamelazwa hospitali ya wilaya Igunga akiendelea na matibabu. Ni taarifa kutoka Tabora. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Tabora limemweka mahabusu na hatua za kinidhamu zikiendelea kuchukuliwa kwa askari wa usalama barabarani mwenye nambari WP 8032 PC Victoria kwa kutochukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali Machi 28 mwaka 2025 mkoani Tabora, na badala yake alifika mapema eneo la tukio na kushiriki na kutoa dumu kwa wananchi na yeye kuanza kukinga mafuta. Stephen Wasira atoa kauli ya deni la taifa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amesema nchi inakopa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Tanzania itaishi nayo na faida zake zitakuwepo kwa miaka mingi kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho, huku akisisitiza kuwa deni la serikali lililopo ni shilingi trilioni 97. Sio kwamba lote limekopwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, bali limekuwepo toka enzi za rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wasira ametoa kauli hiyo alipokuwa akiongea na wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Maswa mkoani Simiyu katika kikao cha ndani, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo yenye lengo la kukagua uhai wa chama, utekelezaji na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM na kusikiliza kero za wananchi. Stephen Wasira aliendelea kusema kuwa tunakopa ili kufanya jambo ambalo tutaishi nalo na faida zake kwa miaka mingi, kizazi hiki na hata kizazi kijacho. Na lile deni sio kwamba limekopwa na Rais Samia Suluhu Hassan shilingi trilioni 97. Sio kweli, lile deni liliongezeka na madeni mengine ya zamani ambayo tulishakopa toka enzi za Nyerere. Alichukua miaka 40 kuanza kulipa madeni hayo. Ni taarifa kutoka huko Maswa. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amesema nchi inakopa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Tanzania itaishi nayo na faida zake zikiwepo kwa miaka mingi kwa kizazi cha sasa na hata kizazi kijacho, huku akisisitiza kuwa deni la serikali lililopo la shilingi trilioni 97 sio kwamba lote limekopwa na Rais Samia Suluhu Hassan, bali lilikuwepo toka enzi za rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Nyerere. Askari aliyechota mafuta akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Tabora limemweka mahabusu na hatua za kinidhamu zikiendelea kuchukuliwa kwa askari wa usalama barabarani mwenye nambari WP8032 PC Victoria kwa kutochukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali Machi 28 mwaka 2025 mkoani Tabora, na badala yake alifika mapema eneo la tukio na kushiriki kutoa dumu kwa wananchi.
na yeye kuanza kukinga mafuta. Akiongea, kamanda wa polisi mkoani Tabora alisema Machi 28 mwaka 2025 majira saa 4 na dakika 45 huko maeneo ya kijiji cha Igogo wilaya ya Igunga Tabora, barabara ya Igunga Tunzega, gari yenye nambari T275 EK na tela nambari T944 CY Scania tank jumping mali ya Guda Petrol Station ikiwa na shehena mafuta ya aina ya diesel ikitokea jijini Dar es Salaam kwenda Nzega ikiendeshwa na dereva Shaabani Ismaili Gunda iligonga gari yenye nambari T309 DUK Scania ikitokea Kagera kwenda Moshi ikiwa na mzigo wa mahindi ikiendeshwa na dereva Christopher Agustino Msoso. Baada ya kugongwa, Scania ilipoteza mwelekeo na kugonga gari nyingine yenye nambari T195 DSC imebeba kontena kutoka Kongo kwenda Dar es Salaam ikiwa haina mzigo wote ikiendeshwa na Omari Nasoro Ali na kusababisha majeruhi kwa Omari Nasoro Ali na uharibifu wa magari yote matatu. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva mwenye gari nambari T275 EK Scania kuhama upande wa pili wa barabara ghafla bila kuchukua tahadhari. Hali ya majeruhi ni nzuri na wamelazwa hospitali ya wilaya Igunga akiendelea na matibabu. Ni taarifa kutoka Tabora. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Tabora limemweka mahabusu na hatua za kinidhamu zikiendelea kuchukuliwa kwa askari wa usalama barabarani mwenye nambari WP 8032 PC Victoria kwa kutochukua hatua kwa watu waliokuwa wakikinga mafuta kwenye gari iliyopata ajali Machi 28 mwaka 2025 mkoani Tabora, na badala yake alifika mapema eneo la tukio na kushiriki na kutoa dumu kwa wananchi na yeye kuanza kukinga mafuta. Stephen Wasira atoa kauli ya deni la taifa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amesema nchi inakopa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Tanzania itaishi nayo na faida zake zitakuwepo kwa miaka mingi kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho, huku akisisitiza kuwa deni la serikali lililopo ni shilingi trilioni 97. Sio kwamba lote limekopwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, bali limekuwepo toka enzi za rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wasira ametoa kauli hiyo alipokuwa akiongea na wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Maswa mkoani Simiyu katika kikao cha ndani, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo yenye lengo la kukagua uhai wa chama, utekelezaji na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM na kusikiliza kero za wananchi. Stephen Wasira aliendelea kusema kuwa tunakopa ili kufanya jambo ambalo tutaishi nalo na faida zake kwa miaka mingi, kizazi hiki na hata kizazi kijacho. Na lile deni sio kwamba limekopwa na Rais Samia Suluhu Hassan shilingi trilioni 97. Sio kweli, lile deni liliongezeka na madeni mengine ya zamani ambayo tulishakopa toka enzi za Nyerere. Alichukua miaka 40 kuanza kulipa madeni hayo. Ni taarifa kutoka huko Maswa. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira amesema nchi inakopa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Tanzania itaishi nayo na faida zake zikiwepo kwa miaka mingi kwa kizazi cha sasa na hata kizazi kijacho, huku akisisitiza kuwa deni la serikali lililopo la shilingi trilioni 97 sio kwamba lote limekopwa na Rais Samia Suluhu Hassan, bali lilikuwepo toka enzi za rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Nyerere. Dereva aliyesababisha kifo cha OCD Chiko akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limemkamata Elias Ulembungwi maarufu kama Dogobata mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Segerea jijini Dar es Salaam, dereva aliyekuwa akiendesha gari lenye nambari T580 EAE aina ya Tata daladala, ambaye alitoroka Machi 17 mwaka 2025 mara baada ya kusababisha ajali iliyosababisha kifo cha ASP ya Wazi Ramadhani Chiko aliyekuwa mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Chanika. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa na makachero wa kipolisi kanda maalum ya Dar es Salaam Machi 27 mwaka 2025 huko maeneo ya Mbalizi mkoani Mbeya na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. OCD Chiko alifariki Machi 17 mwaka 2025 katika ajali ya gari Akiwa anaelekea kazini katika barabara ya Nyerere Road maeneo ya Pugu mwisho wa lami, baada ya gari lake kugongana na daladala, ambapo alizikwa Machi 18 mwaka 2025 katika makaburi ya Kisutu Ilala jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limemkamata Elias Mbungi maarufu kama Dogobata mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Segerea jijini Dar es Salaam, dereva aliyekuwa akiendesha gari lenye nambari za usajili T580 EAE aina ya Tata daladala, ambaye alitoroka Machi 17 mwaka 2025 mara baada ya kusababisha ajali iliyosababisha kifo cha SP Awazi Lambazani Chiko aliyekuwa mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Chanika. M23 wakubali SADC iondoe wanajeshi wake. Waasi wa M23 wamekubaliana na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC juu ya kuondoka kwa vikosi vya jeshi la SADC kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanajeshi kadhaa wa SADC waliuawa katika mapigano. Wakuu wa majeshi ya Afrika ya Kusini, Zambia, Malawi na Tanzania walikutana na mkuu wa jeshi la M23 Sultani Makenga katika mji wa Goma, kwa mujibu wa taarifa pamoja iliyotolewa baada ya mkutano huo. Pande zote mbili zilikubaliana kwamba M23 itawezesha kuondoka mara moja kwa askari wa kikosi hicho bila kusumbuliwa kupitia uwanja wa ndege wa Goma, ambapo kwa sasa hautumiki kwa sababu ya kuharibiwa wakati wa mapigano. Ujumbe wa SADC nchini Kongo unajumuisha wanajeshi kutoka Malawi, Tanzania, Afrika Kusini. Ulitumwa katika eneo hilo Disemba mwaka 2023 kusaidia kurejesha amani na usalama. Ni taarifa kutoka huko DRC Kongo. Hatimaye waasi wa M23 wamekubaliana na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC juu ya kuondoka kwa vikosi vya jeshi la SADC kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanajeshi kadhaa wa SADC waliuawa katika mapigano.